Kumekuwa kuna matukio yanatokea kwenye mikoa yetu ya Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Ruvuma, hii mikoa ambayo inapakana na Malawi. Na matukio mengi ni haya ambayo yanatokana na haya mauaji yanatokana na ushirikina. Kwa hiyo kumekuwa na watu ambao wakifanya mauaji hapa Mbeya au wakifanya Songwe wanakimbilia Malawi. Kwa hiyo tumekubaliana kikubwa tuongeze ushirikiano katika suala kubwa la kutafuta taarifa na kuwatafuta wahusika, ili mtu anapofanya matukio hapa kwetu, hapa Mbeya au kumpakani asifikiri kwamba akienda Malawi atakuwa salama. Lakini pia tumeona kumekuwa na wizi wa pikipiki. Pikipiki nyingi zimekuwa zikiibwa Mbeya kwenye mikoa hii, zinapelekwa Malawi na nyingine zinaibwa kutoka Malawi zinaletwa kwenye mikoa ya kwetu. Kwa hiyo nayo tumekubaliana mambo ya msingi kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu wa wizi wa pikipiki kutoka huko kwenda Malawi au kutoka Malawi kuja huko kwetu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumekubaliana, mafunzo ya pamoja, operesheni za pamoja, kubadilishana taarifa za wahalifu na wahalifu na kufanya upelelezi wa pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama, lakini kuhakikisha kwamba Malawi inakuwa salama. Kwa hiyo tumekubaliana mambo ya kufanya na tumeacha wataalamu wetu wanaweka mipango mikakati mizuri ili kufanya operesheni za pamoja ili kuhakikisha kwamba mali zote zilizoibiwa zilizokwenda Malawi kutoka kwenye nchi yetu ziweze kurudishwa kwa mujibu wa sheria, na watuhumiwa wote ambao wamekimbilia Malawi waweze kurudishwa kwa njia za kimahakama na kwa utaratibu wa kisheria. Lakini pia waliofanya matukio Malawi na kukimbilia huku, sheria ichukue mkondo wake tuweze kuwarudisha Malawi.
Malawi, as we all know, and Tanzania, we share a common border. And the people of Malawi and the people of Tanzania, we are one. And our problems are almost the same. The challenges we are facing are almost the same. And therefore, we thought it would be important for me and my brother to come here and meet and see how best we can solve the problems that Malawi is facing in terms of crime, that Tanzania is facing in terms of crime. More particularly, crime problems that are crossing the border. For example, one of the problems that we have learned, which we also know in Malawi, is about motor vehicles, motorcycles being stolen from Tanzania, going into Malawi where they're being sold, or being stolen in Malawi, going into Tanzania where they're being sold. What we have agreed as the two of us is to make sure that we must seal the border through joint operation, intelligence sharing, so that this crime must be dealt with and dealt with decisively, because it's a crime that some people are being affected, economy is being affected, and therefore moving forward we'll be doing joint operation. What we are saying is that as the two brothers and the two police organizations, days are gone when a criminal is going to steal a motorcycle or a motor vehicle from this side and go and sell it in Malawi and thinking that he's going to hide in Malawi. We are going to arrest him and make sure that he's handed here in Tanzania.